Nawahi nyumbani, si unajua tena.
Unawahi nyumbani?
Tunawahi kusherekea.
Ushindi mnono afu tena unawahi nyumbani.
Yeah, tunawahi kusherekea sababu baada ya furaha hapa inabidi ukamalizia na nyumbani pia na familia. Yeah.
Furaha ya leo wana Yanga mliitegemea hivi kama ambavyo ilikuwa?
Ndo kawaida yetu. Ndo kawaida yetu hii Man City ya Tanzania, si unajua?
Man City
Ya Tanzania, timu kubwa. Hatuna wasiwasi, kocha anafanya kazi yake, tumeona vijana wamepambana, tumepata matokeo, tunashukuru Mungu.
dakika 70 mmeshikilia bado bomba.
Ni kweli mechi ilikuwa ngumu kwa sababu hizi mechi ya kimataifa na unacheza naye huwezi hatufahamiani. Ingekuwa labda mtu wa ligi kidogo, ingekuwa mechi inakuwa kuna wepesi, unaweza ukajua huyu fulani nimecheza naye, labda huyu Namungo, huyu Mbeya City, lakini hawa watu wanatoka nje, wanacheza katika ligi tofauti na sisi tunacheza ligi tofauti, tunakutana nao. Ndio hivyo, lazima changamoto zitokee za hapa na pale, ila kikosi kizuri na kocha yupo katika kutafuta nani aanze, nani asubiri, nani acheze, nani afanye vizuri, nani anafanya vizuri, nani anafanya vibaya, yupi chaguo lake. Anaendelea kupambana, tunaona matokeo.
Kiufupi kocha hana first 11 mpaka sasa.
Mimi mpaka sasa naona hivyo. Naona hivyo kwa sababu kila siku tunapokuja tunaona watu wapya. Kwa hiyo inamaanisha kabisa kocha bado hajatulia. Akitulia tutazidi kupata matokeo mazuri. Ni kiasi cha kuvumilia tu. Hakuna kitu kibaya.
Wewe unavyotazama unadhani kocha hajapata first 11 ama ni namna alivyoamua kwenda na mfumo wake kwamba ya kumwamini mchezaji kila atakayekionyesha kwenye mazoezi basi namba anayo?
Hapana, kwa sababu mimi naamini mtu ambaye anaonyesha kwenye mazoezi namba anayo isingekuwa hivi, kwa sababu kuna wachezaji wana performance kubwa sana lakini tunawaona hawaanzi. Wanatokea nje. Tunawaona pia kwenye mechi wakiingia sabu wanafanya vizuri kama wakina Ekoa, lakini leo hawajacheza. Kuna wakina Clement, wakina nani, watu kibao tu hawajacheza na wachezaji wazuri pia. Lakini kama leo hawajapata nafasi, sidhani kama kocha anaona mazoezini ndo anamwanzisha mtu. Anaangalia ile quality ya mchezaji mmoja mmoja, uwezo wake, ataporizishwa, ataendesha, atakuwa anawapanga kila siku wao na tutakuwa tunawaona kama makocha wengine walivyokuwa wanafanya waliopita.
Nilikuwa nikitazama majukwaani watu wanalalamika kwamba kocha sio sehemu sahihi ambapo anatazamia kuchagua hiyo first 11.
Hapana. Yaani ukiangalia kocha jinsi anavyochezesha hii timu hapa na timu vile wachezaji wanavyojituma wanavyocheza ni uwezo binafsi wa wachezaji. Mimi sidhani kama kocha mpaka dakika hii amevumilia, kwa sababu kocha ni kwanza mpya, ligi ndo kwanza inaanza, mashindano ndo kwanza yanaanza kimataifa. Kwa hiyo kadri muda unavyozidi kwenda tutaona matunda mazuri zaidi haya, kwa sababu tunashinda japo kwa kuchelewa, tunacheza mpira japo sio mzuri sana kama ule ambao tumezoea, lakini kila kocha anakuja na mfumo wake. Sasa huwezi kwa haraka haraka ukasema huyu kocha hafai au labda kocha bado hajajua nini anafanya bana. Kocha anajua kazi yake, anajua nini anafanya.
Lakini imekuwa surprise kwa mashabiki namna ambavyo amekuja kocha huyu sasa.
Ni surprise kubwa sana kwa sababu tushazoea raha. Tushazoea ule mpira ambao tunashinda sawa magoli mengi na pia tunacheza mpira mwingi sana. Lakini sasa hivi tunacheza mpira kwa kiasi kidogo kwa sababu na pia kama unavyoona matokeo yamekuwa magumu kupatikana dakika za mwanzoni, lakini so far tunashinda mechi kwa magoli mengi pia, magoli mawili sio madogo. Umeona eh? Na ukitaka kujua magoli mawili sio madogo, agiza chapati na supu.
Agiza chapati na
Chapati mbili na supu. Asante.